Ndugu zangu Wakongomani halisi, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na natafuta tena kuambia kwa nawapenda na ninapenda sana nchi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa yote juu ya nchi yetu. Na nilikuwa nikitafakari mengi nilipoangalia marezo sosio, mitandao, kuona yanayoendelea, yanayopitikana. Tukasikia namna gani wakuu wa nchi wanaenda huko kama ni Doha na tena kwenda Marekani kusainye kusinye ma mikataba wala maakor mapakte. Na niliona wengi wana raha, wanafurahi, wanashangilia, oh, vita imeisha, binaisha sasa nini na nini. Nilikuwa nikitafakari sana juu ya jambo hilo, nikasema Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu, watu waishi pamoja kwa umoja, amani irudi ya na wanadamu wanafanya kama vile wanavyoweza kwa nguvu zao, kwa akili yao, ya wanafanya lile waliwezalo. Lakini mimi wakati nikifikiri, nikitafakari, mimi binafsi najua ya kuwa ushindi umekwisha kuwa, na kama vile kitabu cha Zaburi 75 mstari wake wa 6 kupanda pale wa 7, najua ya kuwa mimi binafsi ushindi wa Kongo hautatoka ni Orient, ni Occident, ni desert, sio Marekani, sio kwa President Kagame, sio ingine mahali, lakini ni Mungu atatenda. Mimi naitangaza na ninaishuhudia bila woga. Lakini kama vile wanadamu, Mungu anapitiaka mahali kwenye anataka ili kukamilisha, ili kutimiza mapenzi yake, anapitiaka wanadamu, lakini gloire yote inamrudilia Mungu. Na mimi naitangaza gloire ni ya Mungu. Sasa wakati niko na tafakari jambo hilo, neno lililo katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 17, tukisoma pale tukishuka tutaelewa. Bwana Yesu alitumaka wanafunzi wake kwenye mission. Anawaambia mwende mtafanya hivi hivi na hivi, mkisoma mtaelewa. Sasa wanafunzi walipoenda kule wakafanyikiwa, wakabarikiwa kweli. Walikuja na furaha ya ajabu. Walikuja na furaha ya ajabu. Wanakuja mwambie Bwana Yesu, tunafurahi, mapepo inatutii, tulifanya hivi, yani vitu vilikuwa bien. Bwana Yesu akawaambia, niliona shetani anashuka kama eclair. Anashuka na nguvu ya ajabu. Shetani iko napenda kuwajaribu. Lakini mjue kama mumepewa mamlaka, muna nguvu, muna pouvoir, muko na autorite. Benye munafanya mutafaulu na hakuna kitu ya kubanuira. Lakini msingalifurahi sababu tu mapepo inawatii, ila isingelikuwa ndio furaha yenu sana. Furaha yenu mjue kama mnajulikana mbinguni, majina yenu yameandikwa katika ufalme wa mbinguni. Hivi ndivyo Bwana Yesu aliwajibiaka wanafunzi wake. Nikatafakari jambo hilo, na pia nikatafakari jambo lililo katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6, tukianza kwa mstari wa 10 mpaka 13, na tunaweza shuka hata chini kidogo. Bwana Yesu anasema furahini, fortifiez-vous, mjipeni moyo katika Bwana na muvae silaha za Mungu, muvae silaha za Mungu. Sababu vita venye muko navyo, na nilibisemaka tangia zamani, ndio wenye tuko tunaona mavita baba banakuya, marebellion zinakuya nini na nini. Za mingi sipendeka hata kutaja majina sababu sipendaki. Za mingi nilibambiaka mizizi yake shetani anapitia watu wake ba agent yake wenye mnajua. Na vita hivyo niko naambia watu wanaopiganisha sana katika kiroho, vita vyenu haviko sana vya mwili, hata kama viko vinajimanifeste ndani ya mwili, lakini haviko sana ndani ya mwili. Kwa hiyo wale wanaokuwa katika front ya spirituel ya maombi, Ndio wenye niko natafuta kuambia. Najua wanao kwa katika front militaire, ndugu zetu wanaopigana wazalendo na wengine diplomati, biko nafanya kazi yao. Mungu awabariki na watie nguvu, banafanya kazi yao. Lakini sisi ambao tunalite kiroho tusifurahi sana, tusifurahi sana kwenye tuko tunaona na macho. Lakini pamoja na yote ile Ephésiens 6:13, wakati tunapoona vitu vinakuwa sawa, biko vinaendeka sawa, tusiseme vita inaisha tunyamanze sasa. Hapana. Au contraire, tunapashwa kulutter. Tukisha imarika, tunaendelesha, tunasimama sasa imara. Wakati wa victoire tunaiona vitu biko wazi. Bakongomani, Mungu anapenda tumukaze, tumurudilie, sababu Mungu yuko anatupigania na Mungu ametupa ushindi. Lakini tusione benye tunaona na tuseme basi tunaacha binaishia pale, lakini tunapashwa endelea. Tumukaze Mungu, tubaki katika zamu, tujivike silaha za Mungu za kiroho ili tusaidie ndugu zetu. Juu waombaji si wenye tuko kufuru, si wenye tuko kujiko, tunasindikiza ndugu zetu ambao wako wanaenda kwa ile mafronze zinaonekana kwa macho, tuko tunabasaidia sana. Lakini tukisema turegee, oh tulishashinda, tunafurahi bisha kuwa hivi, hapana, tusiregee. Kuna ndoto moja ambayo niliona, lakini sitasema madetail zote hapa. Niliona ndoto moja, nikaona watu wa maadui wa moja wanakuja, yana wakagonga kumlango, wakagonga kumlango. Nikajua ni maadui, nikasema hata nikafungua ingine mlango, donc sikwenda kuwafungulia mimi, nikatoka kwa ingine mlango, nikakuwa sasa vile mimi nakwepa, niko na tuko tunaenda fasi fulani. Ndugu zangu, nilipofika kule kwenye tuko tunaenda kule, nikawaona wako kule, wako wananisubiria kule. Kumbe walijua niko kule na walinipiga vita kule kwenye nilikuwa naenda. Walinipiga vita, vilikuwa tena vikali zaidi kule kwenye nilikuwa naenda. Lakini nilijua Mungu atanisaidia. Vita kabisa vilikuwa vikali, kama mimi nawaambia, vilikuwa vikali, vilikuwa vikali. Nyuma ya pale kwenye mimi naona banakuya ni shambulia. Balika kama wapole kabisa, kumbe banakuja kunishambulia. Ndio vile ndugu zangu, tuko tunaona hivi bya mingi biko distraction, vitu vingi ni distraction. Sisi tubaki kwenye zamu, tukeshe kwenye zamu, tusizani vitu vinaishi, vita vingali, lakini kwa imani tumekwisha kushinda. Kwa imani tumekwisha kushinda, lakini tusikue distrait. Hili ndio nitafuta kuambia. Mungu awabariki sana. Mungu atutie nguvu sana. Mungu atuwezeshe. Mungu atuwezeshe. Hatuna mahali pa kukimbilia. Kama vile Petro katika kitabu cha Luka sura ya 6, tukisoma pale tutaelewa. Kianza kwa 16. Petro akamjibu Kristo, tuende wapi tukuache wewe? Kwako ndiko kuliko maneno ya uzima. Kitabu cha Yohana. Ya. Twende wapi tumuache Yesu? Twende wapi? Mungu ndio kimbilio letu na msaada wetu. Asante sana kwa wanaokesha kwa maombi, naamini watanisikia. Na msijali madécouragement, bakutukana, bakukritike, bakusema, ile isingelitisha, lakini tusimame kwenye zamu. Mungu atubariki.